Hujambo na karibu sana mtazamaji wa TimesMajira TV katika usomaji wa magazeti, ikiwa leo ni Jumanne ya tarehe 13 mwezi wa 10 2020. Ungana nami Jacqueline Martin nikikusomea habari zote kubwa zilizojitokeza katika magazeti ya siku ya leo katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma. Na mezani kwetu siku ya leo ni kuna gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, Mwananchi Tanzania, Nipashe Mwanga wa Jamii, Mtanzania Fikra ya Kinifu, Habari Leo, lakini pia gazeti Uhuru, Ukweli Daima, Mwanaspoti katakiwa michezo na burudani na gazeti Bingwa. Lakini pia magazeti yanapatikana kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Nikianza na gazeti Majira, habari kubwa nasema Magufuli asema bado tupo na vita ya kiuchumi, asisitiza ni lazima ahakikishe inakombolewa, asema kocha mzuri hafukuzwi kazi, lakini awashukia wasiotaka nchi yetu kuzidi kusonga mbele. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Majaliwa amnadi Dr. Mwinyi asema anatosha urais Zanzibar. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. CAF kuinua wakulima ikishinda dola 2020. Habari unaipata pia katika ukurasa wa 4. Lakini mchakato wa kufufua Tafico wafika hatua nzuri. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. NMB yatoa msaada wa vifaa tiba Tarime vijijini, Ushetu na Ndanda. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 8. Lakini wanafunzi 9 wadaiwa kujinyonga hadi kufa. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 9. Lakini katika gazeti hili kuna habari picha hapa ikionyesha mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Pombe Magufuli akizungumza na wananchi wa Kinyerezi wilayani Ilala katika mwendelezo wa mikutano ya kampeni za CCM zilizofanyika katika uwanja wa Kinyerezi jijini Dar es Salaam. Mwananchi Tanzania, habari kubwa inasema Lissu asema mambo manne kuipa ushindi Chadema. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Magufuli ahidi kutatua tatizo la maji mafuriko Dar. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 2. Lakini Lipumba ahidi kumaliza kero ya miaka 20 Handeni. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 2 ukijipatia nakala yako ya Mwananchi Tanzania. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema JPM asema Tanzania ina maadui wengi nje, lakini ataja hujuma katika miradi rasilimali, aagiza maeneo matatu ya kupatiwa maji Dar. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Lissu azidi kuchanja mbuga mikoa ya kati. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Benki Kuu yaongezea vikoba miezi 6. Habari unaipata katika ukurasa wa 5. Mtanzania Fikra Kinefu, habari kubwa nasema JPM asema inakuja mitano ya ajira kwa vijana, asema hazungumzi kwa kufurahisha. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. NEC yaijibu Chadema karatasi za kura. Habari unaipata katika ukurasa wa 5. Lakini TANAPA yachukua hatua kudhibiti moto mlima Kilimanjaro. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 2. Habari Leo Afrika Mashariki, habari kubwa inasema JPM kuweka nguvu kero ya ajira. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Uchumi wa Tanzania wang'ara kwa miaka 5. Habari unaipata katika ukurasa wa 7. Lakini Mtanzania, bosi wa kodi Sudan Kusini afunguka. Habari unaipata katika ukurasa wa 3 ukijipatia nakala yako hii ya Habari Leo. Lakini Uhuru ukweli daima, habari kubwa inasema maji yatakuwa bwerere Dar ifikapo Disemba. Lakini Magufuli asema mradi mkubwa wa shilingi bilioni 7.3 umeanza kutekelezwa. Atoa maagizo mazito kwa waziri wa maji, katibu mkuu, RC wa Dar na DC wa Ilala. Lakini serikali imetenga zaidi ya shilingi bilioni 32 kwa ajili ya kudhibiti mafuriko. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Dkt. Mwinyi kuendeleza ujenzi wa nyumba za kisasa kwa wananchi. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Lakini Magufuli amefanikiwa kulinda madini, kudhibiti mikataba mibovu. Haya ni maneno kutoka kwa Samia Suluhu. Habari unaipata katika ukurasa wa 6. Nikumbushe mtazamaji, usahau kutufuatilia kwenye Instagram account yetu ya TimesMajira, kwenye Twitter account yetu ya TimesMajira, kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya TimesMajira TV. Kikubwa ni kulike, kushare, kucomment, kusubscribe na kutana on notification. Ukifanya hivyo utakuwa unapata yale matukio yote ambayo tunakuwekea sisi kwa wakati. Basi tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na usomaji wa magazeti ya siku ya leo katika kurasa za nyuma, yaani michezo na burudani.
Mtazamaji, tuendelee katika usomaji wa magazeti ya siku ya leo katika kurasa za nyuma, yaani michezo na burudani, nikianza na gazeti Mwana Sport. Habari kubwa inasema Chama Carlinhos ndo hivyo tena, lakini TFF wajifungia na Morrison, naye Kaze atoa maagizo mapya Yanga, lakini picha la Samatta visaanya. Habari kamili jipatie nakala yako hii ya Mwana Sports. Bingwa, habari kubwa inasema mmemchokoza mtamkoma Mo Dewji, plani zake mbili za kumvuruga Hersi na GSM yake zavuja, lakini pande la Carlinhos lazua mjadala, ujumbe wa kazi Yanga huu hapa. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako hii ya Bingwa. Majira, gazeti huru la kila siku, katika kurasa za nyuma za michezo na burudani. Habari kubwa inasema Ndayiragije asema nimepata pa kuanzia, lakini kazi yaandaliwa mapokezi ya kihistoria Yanga. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako ya Majira, gazeti huru la kila siku. Mwananchi Tanzania, habari kubwa inasema kiwango cha Taifa Stars chazua gumzo, lakini LeBron amaliza ukame Lakers wa miaka 10 NBA. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako hii ya Mwananchi Tanzania. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema Ndayiragije kumfuatia dawa Msuva na Samatta. Hesabu za mabao Taifa Stars ikiwinda Tunisia azipa kwa Burundi baada ya kukiri, lakini Morrison Yanga kimeeleweka TFF. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Nipashe. Mtanzania Fikra Kinefu, habari kubwa nasema Mwambusi ataja kilichoiua Stars, lakini Simba kunoa makali kwa Ndanda. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Mtanzania. Habari Leo Afrika Mashariki, habari kubwa inasema Stars imejifunza kitu, lakini Lakers watwaa taji baada ya miaka 10. Akina Kagere kujiunga na Amavubi Oktoba 25. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako hii ya Habari Leo Afrika Mashariki. Uhuru ukweli daima ni gazeti linalotufungia magazeti ya siku ya leo katika kurasa za nyuma, yani michezo na burudani. Habari kubwa inasema serikali yatoa neno kuhusu Taifa Stars, lakini Sven achimba mkwara Simba. Maua Sama Nguza wampiga tafu mwana FA. Kwa habari kamili jipatie nakala yako hii ya Uhuru ukweli daima. Nikumbushe tena mtazamaji, usahau kutufuatilia kwenye Instagram akaunti yetu ya Times Majira, kwenye Twitter akaunti yetu ya Times Majira, kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya Times Majira TV. Kikubwa ni kulike, kushare, kucomment, kusubscribe na kuturn on notification. Ukifanya hivyo utakuwa unapata yale matukio yote ambayo tunakuwekea sisi kwa wakati. Lakini pia usahau kwamba magazeti haya pia yanapatikana kwenye website yetu hiyo niliyokutajia hapo mwanzo ya www.timesmajira.co.tz. Ulikuwa nami Jacqueline Martin katika usomaji wa magazeti ya siku ya leo. Nyuma ya kamera ni Idi Lugendo na Michael Muhina. Nikutakie siku njema.